Karibu kwa makala ya leo. Jina langu ni Douglas Radido. Aliyekuwa nguli wa mchezo wa vikapu Kobe Bryant aliyefariki mapema mwaka huu akiwa na umri wa miaka 41 ameingia kwenye orodha ya nyota waliokufa wakipokea mapato makubwa zaidi duniani. Kobe alifariki kwenye ajali ya helikopta akiwa na bintiye mwenye umri wa miaka 13 Gianna pamoja na watu wengine saba. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, hayati Kobe Bryant ameingia katika orodha ya nyota walioaga mwaka huu wakilipwa pesa nyingi, yeye akichukua nafasi ya sita. Mwanamuziki Michael Jackson bado anaongoza orodha hiyo ya nyota waliofariki wakipokea malipo makubwa zaidi. Kufikia kifo chake, Kobe alikuwa akipokea yapata shilingi bilioni 2.2 kutokana na bidhaa zake za mavazi na viatu, huku kampuni ya Nike ikiripotiwa kupata mabilioni ya fedha kutokana na kuuza bidhaa za nembo yake. Pamoja na kanda zake fupi za mwaka wa 2018 akieleza jinsi alivyocheza, zaidi ya nakala 300,000 ziliuzwa mwaka huu pekee, ikiwa mara 10 zaidi ya jinsi ilivyouzwa mwaka uliopita. Ni hayo tu kwa makala ya leo niliyokuandalia. Ni mimi wako Douglas Radido, tukutane tena wakati mwingine.